Steve, kwenye dakika 90 nzima zilivyokuwa, tuanze kwa upande wa Young Africans leo hii walifanikiwa wapi zaidi mbele ya Kengold?
Walifanikiwa kila sehemu. Na nikisema kwa sababu nilianza kutumia neno total domination, ina maana walizidominate zile moment tano zote za kimbinu. In possession kwa maana kwamba wakiwa na mpira, out of possession kwa maana kwamba Kengold wakiwa na mpira wao ndo wakiwa wanazuia Young Africans, lakini kwenye zile moments mbili za mpito, transitions, kwamba Yanga walikuwa na mpira wakapoteza, namna gani wanauregain haraka kutokuruhusu Kengold kuwapiga tena ile aina ya pili ya mpito, kwa maana ya offensive transition. Kwa Kengold inakuwa ni offensive transition, kwa Yanga inakuwa defensive transition. Kwa hiyo hizo moments zote mbili zilikuwa kwa Yanga. Kwanza walijitahidi kuregain mipira mingi, lakini pili walizuia mipira mingi isiwafikie kwenye hizo transitions. Moment ya mwisho ni set play, haijaleta goli, lakini Yanga pia walidominate kama tulivyosema kwamba wamezuia, hawajashambulia na kupata goli la set pieces, lakini wamezuia set pieces zote zisiwaathiri. Kwa hiyo tayari pia wamedominate. Tukienda kwenye structure, nafikiri kwenye pre-match analysis tulisema Yanga wameingia na 4-2-3-1, Kengold kama inavyoonekana wapo kwenye 4 2 4 4 2, na kwenye miundo Yanga tulisema watatumia miundo tofauti tofauti kulingana na namna ya Kengold watakavyokuwa wanazuia, lakini pia na style ya uchezaji ya Yanga. Style ya moment ya kwanza ni hii tuliiona, ambayo leo tumeiona sana, pengine kuliko hata nyakati zote za Ramovic. Wanavyofanya build up. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia kwenye moment nyingi sana Yanga walijitahidi sana wao wanaanza kucheza pasi fupi kuanzia nyuma. Kengold walikuwa haikuwa timu inayo press high. Kwa hiyo hizi moments zilikuwa chache, lakini Yanga walizitamani sana. Nia ilikuwa ni kuattract pressure ya Kengold ambayo haikutokea mara nyingi. Kwa hiyo ili umbo lao ambalo si mara nyingi tunaelezea la watatu, wanne, watatu, mmoja halikutokea mara kwa mara, si ndivyo? Kwa hiyo tutaanza kwenye umbo la pili ambalo linahusisha mabeki wawili katikati pamoja na mbele. Tunamuignore Diarra ambaye mara nyingi hakuapia kwenye moments za Kengold. Moments za Kengold zilikuwa zipi? Sasa ni kuanzia katikati kwenda mbele ambapo Young Africans walikuwa build up zao nyingi zilikuwa zinahusisha Job pamoja na Bacca, na progression ya build up hizo zilikuwa zinahusisha njia mbili. Njia katikati kwa Aucho pamoja na Mudathir, lakini njia za pembeni kwa Boka pamoja na Israel. Ukiangalia hizi njia mbili zote zilifanikiwa kwa siku ya leo. Njia ya kwanza, hii njia ya katikati ilikuwa inafanikiwa pale ambapo Kengold Yanga wakiattract pressure mpira ukiwa kwa Boka, kwa Bacca pamoja na Job, Kengold wana jump. Kwa hiyo ina maana Aucho pamoja na Mudathir wanapata space, wana progress build up kwa njia ya katikati, kwa maana wanaweza ku progress kwa kuwasiliana wao wawili na viungo watatu washambuliaji, au kwa kuweza kupita pembeni, kwa maana ya Aucho kuwasiliana na Mzize, Aziz Ki pamoja na Pacome. Lakini kama Kengold watakuwa wamefinya sana uwanja na hamna kuna beri ambayo inazuia hawa wawili wa chini kuwasiliana na hawa mbele, basi walikuwa wanaweza kupita pembeni. Na wakiwa kwenye nusu ya wapinzani wao, Yanga walichokuwa wanakitumia kwa siku ya leo, tunasema nilikuwa napenda kutumia ile wide combination yenye triangle, lakini leo kuna nyakati ulikuwa unakuta watu wanafika hadi watano. Momenti nyingi zilikuwa zinamkuta labda center back akiwa na mpira, unamwona Mudathir yupo hapa anaenda kutengeneza triangle, unamwona Pacome kaingia katikati ya mistari, Israel anaanza ku overlap. Hapa kuna Job, utakuta Aziz Ki na yeye anaanza kuingia hapo. Kwa hiyo unakuta kuna rundo kubwa la wachezaji wa Yanga kiasi kwamba Kengold iliwawia vigumu sana kuweza kuwazuia kwa sababu ya umoja wao. Umoja kitu cha kwanza, ina maana numerical superiority. Lakini kitu cha pili, quality zilizopo kwenye miguu yao. Ina maana hiyo ni tunaita qualitative superiority, quality, ubora zaidi ya wapinzani wako wa kiufundi kwa wachezaji wako. Lakini kitu cha tatu, ukishaweza kuwa na watu wengi sehemu moja wenye uwezo mkubwa, ina maana utapata ile positional superiority, unatoka kwenye position moja kwenda kwenye position nyingine kuelekea kwenye goli la mpinzani wako. Kwa hiyo ilikuwa iliwarahisishia situation ya hizi wide combinations maeneo ya pembeni mwa uwanja. Kwanza ili attract wachezaji wengi wa Kengold kwa sababu lazima na wenyewe watavutika, then watapata nafasi katikati ya mistari, kwa maana kwamba ukiangalia Yanga walikuwa wanatumia wide combinations, lakini Aziz Ki tayari ana assist magoli. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakiwa attracted, wanapaacha katikati wazi, Yanga wana extract position, Aziz Ki ana assist, si ndivyo? Ilikuwa hivi kwa pande zote mbili, wana progress vizuri kwa njia either katikati au pembeni, wanatengeneza nafasi. Tumeona nafasi zinatengenezwa na viungo watatu washambuliaji wote, lakini kuna Israel pamoja na Boka. Hii ilikuwa kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine hata upande wa pili pia ilikuwa hivyo hivyo. Hizi wide combination pia na nyingi ambazo zilikuwa zinawakuta Israel pamoja na Boka kwenye haya maeneo pembeni mwa uwanja, ulikuwa unawakuta Mwaipopo na Bilal, hawa fullbacks wapo kwenye situation ya watu wawili dhidi ya mmoja, au kuna muda Aucho alikuwa anapanda Na Mudathir alikuwa anapanda, utakuta wapo watatu dhidi ya mtu mmoja kwenye maeneo ya pembeni. Ni kwa nini? Ni kwa sababu structures wachezaji walikuwa wazitii vizuri. Lukindo pamoja na our center backs, our nini midfielders, shambulizi likiwa pembeni, fullback akisha overlap kama Israel hivi, yule winga wake pia anatakiwa afanyaje? Track naye back. Kama hato track back, ina maana huyu mchezaji huyu anakuwa tayari ameshakuta kwenye situation ya wawili dhidi ya mmoja au watatu dhidi ya mmoja. Saa zingine kama huyu central midfielder na winga wake hawato track, unakuta winga akiwa amebaki juu, unakuta mchezaji kafanyiwa situation ya hawa wawili dhidi ya mmoja, au kuna muda kiungo na yeye kashaenda kuongezeka pale, utakuta kiungo mwenzake kama hajaenda anaenda kukuta kwenye situation ya wangapi dhidi ya wangapi, watatu dhidi ya mmoja. Kwa hiyo na zenyewe zilikuwepo, na kitu ambacho walikuwa wanakifanya ni Aucho tu wanapishana na Mudathir, na kuna muda hao wote wawili walikuwa wanafika kwenye box kwa sababu walikuwa wanazisindikiza zile wide combination zao. Walitengeneza nafasi chances nyingi sana, wakafunga magoli mengi. Kutokea hapo, huo ni ubora wa Yanga wakiwa na mpira. Bila mpira ilikuwa ni nyakati nyingi ndio walikuwa na counter press, na wakipokonya mpira wanajibu shambulizi, wakapata goli moja, lile goli alilofunga Pacome.
Yeah.
Lakini moment nyingi sana zilikuwa ni wao wakiwa na mpira. Moment wao bila mpira zilitokea chache, kwa sababu Ken Gold walikuwa wapossess sana. Kipindi cha pili kama dakika 25 zile za katikati kuja mwisho, ndo Ken Gold kidogo walipata muda wa kuwa na mpira sana, kwa sababu Yanga walipunguza pressure kwenye mpira, kwa sababu tayari walikuwa wanaongoza nyingi, hamna demand kubwa sana ya matokeo. Lakini hii ilikuwa ni in possession. Off possession wana counter press vizuri, lakini pia walikuwa na rest defense bora. Ukiangalia kwa siku ya leo hawa tulisema ni second team.
Yeah.
Kwa hiyo tulitegemea watashambulia sana kwa counter attacks, lakini hazikufanikiwa. Kwa nini?
Hazifiki.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza ni kile cha kwanza nilichokisema, kuanza kuzuia pale wanapopotezea mpira, lakini kitu cha pili wanavotengeneza ile rest defense. Upande wa Aucho ukienda, Aucho kuna muda alikuwa anafika hadi kwenye box, Mudathir yupo anabaki nao. Kwangu mimi naweza nikasema Yanga leo walimeza counter attacks nyingi kwa sababu ya shape wanazoziacha nyuma. Au Mudathir akienda Aucho anabaki, Aucho akienda Mudathir anabaki, wanakuwa na kuna mtu anaanza counter press kuanzia kule, akivukwa kuna rest defense bora kwa ajili ya kuzuia counter attacks za Ken Gold. Nafikiri kwenye momenti hizo ndo total domination ilipokuwepo na wameshinda mechi kwa magoli 6, lakini goli lililovutia